Katika kuendelea na kutekeleza majukumu yenu pamoja na kusimamia misingi hiyo niliyoisema, lakini bado tunatarajia kwamba mtaweza kutoa wataalamu watakaokidhi mahitaji ya soko, mtaandaa na kusimamia miongozo mbalimbali inayohusu taaluma, mtafanya tafiti zinazohusu taaluma na kutoa majibu kwa changamoto zinazojitokeza kwenye taaluma ya utoaji na utoaji wa mafunzo endelevu kwa wataalamu na wadau wengine kwenye mnyororo wa ununuzi na ugavi ili kuongeza tija katika utendaji, kufanya kazi za kushauri zinazohusu taaluma ya ununuzi na ugavi na kusimamia vyema matumizi ya TEHAMA na mifumo ya kielektroniki katika shughuli za kusajili wataalamu. Hapa kwenye kutoa au kuongeza tija, naomba pia nitumie dakika chache kueleza ni kwa namna gani ambavyo tuna matarajio makubwa kwamba wataalamu mnaowatengeneza hapa wasiwe tu wataalamu wa kupata certificates. Tunatarajia wawe watu ambao wanakuja kusaidia umma sasa, serikali na kwa upana wake, serikali kuu na serikali za mitaa pamoja na taasisi zake katika kuhakikisha kwamba serikali inapata thamani ya fedha kwa matumizi yake. Hili ni jambo la muhimu sana, mmezungumzia kusaidia na nataka nisisitize kwamba expectation ni kubwa. Serikali kwa ujumla wake pamoja na jitihada zote ambazo zimefanyika za kuweka miundombinu, kuweka sheria na taratibu za kusimamia manunuzi, bado serikali ndio the worst procurer kwenye hii nchi. Katika kila shilingi moja ambayo watu wanatumia kwenye private sector, ikitumika shilingi moja, serikali zinatumika shilingi 2. Pamoja na kwamba huko kwenye serikali ndio tumejaza na nitazitaja hapa. Tunaanza sisi pale Wizara ya Fedha, tunayo directorate inayosimamia sera kwenye haya mambo ya procurement. Tunayo PPRA, tunayo GPSA, tunayo PPAA, halafu tuna PSPTB. Wote nyie, kila mmoja kwa nafasi yake analenga the end goal, the ultimate goal ni kuleta ufanisi kwenye hilo eneo la manunuzi. Mwenyekiti, umezungumza hapa manunuzi ni 70% ya bajeti ya serikali. Kwa bajeti tunayotekeleza sasa ambayo it's hovering around 36.9 billion trillion shillings, ukifanya 70% ni trilioni 25 hivi kama sikosei. Sasa trilioni 25 hizo zote ni procurement. Hizi trilioni 25 zingekuwa ziko upande wa pili kwenye private sector, pengine zingeweza kutumika, lakini kwa chini ya hapo, kwa asilimia kati ya 20 mpaka 30 na pengine mpaka 50. Changamoto ninayowapa ni ninyi kwa ujumla wenu mkichanganyika na watu wa sera pale Wizara ya Fedha, watu wa PPRA, watu wa GPSA, watu wa PSPTB na PPAA. Ni namna gani mtaisaidia serikali kupunguza upotevu au kuongeza ile value attraction ambayo iko loaded kwenye matumizi ili iweze kutumika kwenye maeneo mengine ambayo ni productive. Kuna role ya kufanya hapa, na ndio pale nikasema tusiishie tu kutoa wataalamu wanaokwenda kukaa kuweka certificates kwenye frames na kusema mimi ni certified. Tungetamani sana kuona the role you're doing ya kugenerate professionals wakienda kule kwenye taasisi au kwenye serikali, basi wa translate hiyo knowledge yao kwenye value creation kwenye upande wa serikali. Tukiweza kupunguza hata kwa 20% tu this 25 trillion shillings tunaofanya, maana yake ni kwamba tumeisaidia serikali kupata trilioni 5 mpya ambazo zinaweza zikatumika kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo, na hili linawezekana Kama tukiweka efforts zetu pamoja. Wewe pamoja na wajumbe wako mchukue hatua ambazo ni za kinidhamu kwa hasa wanaokiuka maadili ya taaluma hii kwa kuzingatia miiko na maadili ya taaluma ili kuongeza nidhamu katika taaluma hii. Ni matumaini yangu kwamba mtatusaidia katika eneo hilo, kwa sababu hiki ni chombo cha kitaaluma na mnapodhibitiana kitaaluma inakuwa na impact zaidi kuliko ambavyo hatua zingine zile zinachukuliwa. Hakikisheni waajiri wote wanaajiri watumishi wenye sifa stahiki zinazotambuliwa na sheria ya PSPTB na kuzingatia mahitaji yaliyopo kwenye waraka wa maendeleo wa utumishi namba 3 wa mwaka 2015 wa kada zilizopo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango.
Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi imepewa jukumu la kusimamia misingi ya taaluma ya ununuzi na ugavi na mienendo ya wataalamu wake. Pia bodi ina wajibu wa kuzalisha wataalamu wenye weledi na uwezo wa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia maadili na miko ya taaluma. Bodi hii pia ina jukumu ya kuishauri serikali kuhusu taaluma ya ununuzi na ugavi ili kuleta tija katika kutumia rasilimali za serikali. Naahidi kuwa bodi yangu itasimamia na kuimarisha taaluma ya ununuzi na ugavi sambamba na kuongeza nguvu ya kupambana na vitendo vyote vinavyokinzana na maadili ya kitaaluma ya ununuzi na ugavi kama ubadhirifu wa mali, rushwa, ukiukwaji wa taratibu za ununuzi na ugavi na mengine mengi ambayo yanatendwa kinyume na taaluma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu wizara yako ndiyo iliyokasimiwa kusimamia tasnia ya ununuzi na ugavi, tunakuomba utekelezaji wa 100% wa waraka namba 3 wa mwaka 2015 wa kada zilizo chini ya Wizara ya Fedha. Zipo taasisi kadhaa ambazo zimeshatekeleza maelekezo ya serikali, lakini zipo taasisi ambazo bado waraka huo hawajaanza kuutekeleza. Waraka huo umeainisha watu wa ununuzi na ugavi wafanye kazi gani, kwa level zipi na kwa ngazi zipi za usajili. Waraka huo umekataza kabisa watu wa ngazi fulani wasipewe majukumu ya ukuu wa vitengo vya manunuzi hata kwa kukaimishwa. Ule waraka ni waraka wa wizara, umepitishwa na Ofisi ya Rais Utumishi, lakini kwa sasa hautekelezwi kwa 100%, kwa sababu tunazungukia baadhi ya taasisi, unakuta majukumu ya mkuu wa kitengo cha ununuzi yamekaimishwa kwa mtu ambaye kitaalamu, professionally na kwa ngazi za usajili yuko chini sana, anatakiwa afanye kazi za usaidizi ambazo ni operational na sio za kiuongozi katika vitengo vya ununuzi.